Ndio, mimi naitwa Boaz Ogola, ni maneja mkuu wa Alliance Ginneries, vile vile ndio katibu mkuu wa chama cha wanunuzi wa pamba inayoitwa Tanzania Ginners Association, na kipindi cha nyuma tulikuwa tunafahamika kama Tanzania Cotton Association.
Naomba nisimamie hapa sita.
Ni kuna hoja imetoka kwenye hadhara pale ambao wananchi wengi wamekuwa na dhana kwamba wanaopanga bei ya pamba ni wanunuzi wenyewe, ambao sio kweli. Ni kwamba tunashirikishwa kwenye makubaliano, sio kupanga bei, lakini bei ambao pia wanadai tunapanga ni bei elekezi, na kuna vigezo vingi sana inatumika kwenye kupanga, kukubaliana yale bei. Moja ni kutazama soko la kimataifa mwenendo yake ikoje, lakini pia kuna vigezo ambao tunaangalia kama bei ya mbegu ikoje, kama sasa hivi mbegu inauzwa nchini, lakini tunaangalia kiwango cha ubadilishaji ya sarafu pia tunaziangalia, then tunaangalia gharama ambayo ya uzalishaji. Kwa hivyo haya yanakuja baada ya wadau wote kukaa, ambao upande wa wakulima tuko na vyama vya ushirika wanakuja wanashiriki, lakini upande wa serikali pia tuko na bodi ya pamba kama mwakilishi upande wa serikali, lakini pia mara nyingi sana tunapata wajumbe kutoka kwenye Wizara ya Kilimo. Jopo hili linakaa kuangalia, na ambapo wakulima pia wanakuja na mkokoto yao, lakini Ginners pia wanakuja na mawazo yao, mapendekezo yao. Baadaye mapendekezo haya yanajumuishwa pamoja baada ya kujadili na kuja na bei ambao tunatumia kama bei elekezi. Bei elekezi sio mwisho, ni kwamba pindi soko la kimataifa kinaturuhusu, unapata sisi wanunuzi tunaanza kushindana na mkulima anapata bei ambayo ni ya mvuto. Mpaka sasa hivi Tanzania tunaweza kusema bei iko chini kwa sababu hatuna kitu cha kuuza. Uzalishaji wetu uko chini, tija bado iko chini, unapata mkulima ana kilo 200. Kwa hivyo wito wangu kwa wakulima ni kwamba na wadau wote ni kwamba tuzingatie, tuangalie mbinu za kuongeza tija ili hata kipindi ambacho soko la kimataifa itakuwa imetupiga basi tunabaki tuko salama kwa sababu tuna kitu cha kuuza ili mkulima apate kitu cha kuweka mfukoni. Lakini kusema kama wanunuzi wanapanga bei, hapana. Wanunuzi hawapangi bei, bali tunashirikishwa kwenye kile kikao cha kubaliana bei gani tunaingia nayo kama bei elekezi kwenye soko la kununua pamba nchini, kwa kuzingatia yale vigezo vichache ambavyo nimevitajia. Soko la kimataifa inasemaje, lakini kiwango cha ubadilishaji wa sarafu pia inasema nini.
Tukumbushe majina yako.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.